Anamtumia message za kumtongoza Diamond na nini, ni katika swala la kuzima issue ya Sara kujitokeza.
Aonyeshe. Aonyeshe. Zuchu yuko na DM sangeza shatupia sasa hivi kwa mtandaoni. Ana haha.
Kwa unavyomjua shemeji yako Poshi, anaweza akafanya kitu kama hicho akiwa
Nimekuambia hivi, Posho Queen anamDM Diamond kivipi yani? Kwa mfano sio kweli.
anamtongoza, anasema
Iko kitu hakiwezekani. Na Zuchu angeonyesha kwa ninavyomjua mimi akili zake zilivyokuwa mbovu. Yes. Lakini ukweli wote. Akitaka tu kutafuta labda naye sababu za msingi kuzungumzia basi. Mwenyewe sio. Lakini Posho Queen hawezi kumDM Diamond hata siku moja kwa sababu yupo mikononi mwa Harmonize long time ago. Labda alimDM kipindi hicho. Lakini kama yuko mikononi mwa jeshi, Tembo aka ana kila kitu cha kumpa yule mwanamke. Yule mwanamke anakula dola 5,000 daily.
kwa siku.
Kwa nini amDM Diamond?
Ina maana Harmonize ana pesa kiasi hicho?
Yuko vizuri sana. Sio maana miliki chafu ile. Anamiliki mke na nusu. Sasa wewe ukimweka Posho Queen pale na Zuchu pale ndani.
Na nimeona anamsindikiza mpaka chooni. Jamaa na wivu.
Posho Queen mtu na nusu na Zuchu mtu na nusu na ndapi wewe? Hatuongea kweli.
Kila mtu anavyovipenda bwana.
Ah, wewe huwezi kwenda kwa Mchina hata siku moja. Babu vipi? Lazima uende kwenye ndembe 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 ndembe. Wewe babu vipi? Zuchu atakiwa atulie, mshono mwingie, apambane na penzi lake. Kama anapigwa na vitu vizito basi akae kimya, apambane na penzi lake. Harmonize anapambana na penzi lake, Zuchu naye anapambana na penzi lake. Hiyo imeishia hapo. Sawa, ila hawezi kuwadanganya mafansi tu kwamba eti nani Posho Queen amemDM Diamond. Umeona Posho Queen amemjibu Zuchu?
Amemwambia yeye kwamba kwa mwili wake ni sawasawa na kalio lake moja la kushoto.
Tena kalio moja afikie. Paja tu ndo kalio lake. Babu vipi wewe? Na ndio maana alivyomjibu vile Posho Queen kwa sababu anajielewa, yuko kimya anafanya mambo yake. Hawezi kubishana mtu mdogo kama yule ambaye mpaka sasa hivi anahangaikia mapenzi. Watu washaondoka kwa sasa hivi, watu wanawaza hela. Posho Queen anawaza hela, Harmonize anawaza hela. Mapenzi ni kama mambo ya baadaye tu. Lakini yeye muda wote anawaza mapenzi, analia kila kukicha mle ndani. Siondoke. Zari mwenzako kapigwa kitu kizito kasepa. Tanasha kapigwa kitu kizito kaondoka. Wewe Mobeto kapigwa kitu kizito kaondoka. Wewe upo kama moja bado umebaki tu. Ondoka nenda nyumbani. Ila vitu vizito vumilia. Usianze kuwachanganya kina Harmonize kina Posho Queen, pambana nayo mwenyewe. Umeyataka hayo.
Sawa bwana. DJ7 na yeye aliweza kupost kupitia Insta story yake na kusema kwamba ametoa charts fulani za Spotify kwamba namba 1 pale yuko Diamond Platnumz, namba 2 yuko Rayvanny, namba 3 yuko Zuchu, 4 yuko Harmonize, na akasema mkumbushieni huyu mtu mfupi kwamba atoe nyimbo, anapitwa mpaka na huyu binti, akimaanisha Zuchu. DJ7 kama anarusha madongo vile kwa Harmonize,
DJ7 ndo nani?
aliyekuwa DJ wa Harmonize.
Aliyekuwa.
Yeah.
Wewe unamsikia toka atoke kwa Harmonize?
Basi ndo kama hivyo anarusha madongo.
Wewe unamsikia toka atoke kwa Harmonize? Kashapotea. Sasa na kiki vipi? Lazima mzungumzie Harmonize. Wewe ukitaka kupata content hapa mjini lazima mzungumzie Harmonize. Ndio maana Zuchu anamzungumzia Harmonize, Diamond anamzungumzia Harmonize, au sijui akina DJ Misondo hao anamzungumzia Harmonize, DJ7 mchezo. Huyo DJ Misondo tumpiga kibodi. Biashara imeisha hiyo. Lazima aonekane. Na sababu mimi ndo kwanza leo namtajia huyo mtu. Mimi mtandaoni simuoni. Kasha pepea baada ya kutoka mikononi mwa bosi. Mwenye jina lake, sawa? Kwa hiyo ameona hatajwi, azungumziwi, watu wakula raha na Posho Queen, anakuja kuzungumzia vitu vya kijinga. Iko kitu hakipo.
Okay,
Halo. Vipi?
Kwa maana hiyo 7 bwana amepotea kabisa kwenye ramani.
7 ikapotea kama watu wengine walivyopotea. Yaani 7 au sababu na bleach la Kikongo, wote wamepotea. Nani anawataja sasa hivi? Wewe umeshaona trend? Nani anawazungumzia? Ukishatoka mikononi mwa Harmonize wewe umeshapotea. DJ7 alikuwa shwari.
Kajala lakini bwana, Kajala bado yumo bwana. Kajala
Anatrend na nini sasa hivi?
si wana mjukuu saa hizi nasikia huko kwa Mario.
Mjukuu. Tunakuja kibiashara hapa, tunazungumzia biashara, anatrend na nini? Krishna. DJ7 ne Krishna. Muda wote alikuwa mapicha tu. Kama shamba wa kijiji hivi. Muda wote picha tu, picha za nini? Apige picha sasa hivi Ujerumani kama unaenda.
Amepata mapenzi ya kizungu huko.
Apige picha Marekani kama anaenda. Apige picha sasa hivi dunia mzima atembei tena. Ndoto yake imekatika.
Yuko wapi sasa hivi?
Mimi sijui yuko wapi, sijui yuko Magogoni, sijui yuko wapi, atajua mwenyewe. Umeelewa sijui? Kutembea na Harmonize dunia mzima ni ndoto. DJ7 nikatembea dunia mzima na Harmonize. Sasa hivi ana miss. Umeelewa sijui?
Visa ina chacha.
Ala, ishaisha kwanza muda tu. Harmonize akuache visa ifanye kazi. Sasa hela kwake funga funga huko.
Atafute mwenyewe. Ehe, twende.
Mikono ya Mwakinyo pale juzi kati nao tuliona kama vile Mwakinyo yuko serious na hii issue. Ni kwamba hawa jamaa wako serious design hiyo mpaka Harmonize pia naye tulimuona anarusha maneno namna gani.
Wako serious kwa Harmonize unamchukuliaje? Harmonize yuko fiti. Harmonize anaomba pambano.
Ataweza?
Ila walikutana pale jimu, wakakiwasha kidogo, mambo kweli yakawa mengi. Mwisho wa siku tumeenjoy. Maana mtandao lazima uboost kidogo. Mtandao ulilala. Sawa bana. Lazima uchachuke chachuke. Mwisho wa siku asubuhi yake tunaona Mwambino kachezea pale. Mia, kumbe ndo maana ilikuwa hivi. Maisha mengi sisi tuenda Cuba tunaelewa nini unafanya.
Unafikiri mtego ulikuwa ni nini?
Kuwa content ya show ya Mwambino. Na kweli tuliua.
Ilikufa.
Sana watu hamna sababu Chidi Benz kasema mimi nilijaza hapa. Kwa nini Mwamba hapa hajazi? Mimi nilijaza hapa. Yeye hajazi. Kwa hiyo Mwambino ana muziki wa mtandaoni.
Unafikiri ni nini kwamba ukiweka kitu,
Time imeisha. Mvuto wake umeisha. Kila kitu kuna time.
lakini mbona views ziko nyingi mtandaoni, live kwenye show zimepungua.
Asa viewers tunanunua au hujui kama viewers tunanunua? Si kuna mtandao uko hapa 50,000 60,000 tu, ukiposti kitu kimoja tu unapata unaondoka na kijiji au? Wewe mbona kama sio mwandishi bwana?
Ina
Tusinunue viewers, twende kuna platform ya wazungu kule. Anafanya nini? Kuna Boomplay kule. Kuna Spotify kule. Kuna Shazam kule. Nini anafanya? Namba zote za Harmonize kule. Na Ibra.
sasa hivi Komasava iko namba 1.
Wapi?
Spotify.
Wapi?
Spotify.
Wapi? Au YouTube? Hiyo YouTube hiyo. Wewe vipi wewe? Namba zisomeki. Huu mwaka unaenda huu ndo nyimbo yake ya pili. Si ndio? Kushne hivi Mwambino kukaa miezi mitano yuko kimya. Kila siku alikuwa anatoa bakola yule. Kama unamkumbuka Mwambino yule, kila wiki bakola. Mpaka kuonekana jamaa bana anatoa nyimbo ovyo na wazima wenzake, kila wiki bakola. Mbona sasa hivi afanye? Kwa sababu anamuogopa mjomba Mchumali. Mjomba Mchumali ile miziki yote alikuwa anaandika yeye kipindi kile. Mjomba Mchumali hayupo, ndo Komasava hizo. Mwisho wa siku mapozi, nyimbo za watu. Idea hamna, madini hamna, Kushne time ikisha kuacha babu imeisha. Lazima u appreciate kwamba time yangu imeisha. Unaanza kuwa mtoto mpaka kuwa mzee mpaka unafariki. Na sio nani usiwe mzee.
Kuna namna yoyote ambayo labda Harmonize sasa hivi yuko jikoni kuandaa dude kuzima hizi kelele kelele zote ziko.
Hiyo chini ya carpet siwezi kuizungumzia japo kwamba naielewa. Mambo yakaa sawa nitazungumza.
Kwa hiyo ni kama surprise ama?
Kodi hiyo.
Utaratibu ni ule ule kila Ijumaa.
Kwa nini Harmonize ushamana tangaza? Ah, si kila Ijumaa, siku ya Allah. Si kila Ijumaa. Kafara yetu tumefanya kila Ijumaa, kwa nini tuwe muziki Jumamosi? Ijumaa. Ndio maana tukitoa maduda naondoka. Sababu siku ya Mungu watu wametoka kuswali, wameshamuomba Mungu, wametulia, wamelala, ndio tunatoa sisi muziki wetu.
Ibra Nice naona ameanza kufanya show zake akitoka mwenyewe international na amekuwa watu wakimpokea vizuri. Ni kwamba tayari gari limewaka.
Ndo Zuchu ajitathmini. Kwa nini mwenzake sasa hivi anapiga show za international? Yeye kibongo bongo hajapiga hata show. Kaandaa wapi show? Ataweza kupiga show Uganda au Kenya wala? Hamna kitu.